Leo tunaenda kujifunza jinsi ya ku verify password. Kama tunavyofahamu kwamba password ni unique, kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha kwamba password inakuwa ni ngumu kiasi kwamba mtu anakuwa hana uwezo wa kuguess password yako. Kwa hiyo katika PHP unaweza kutumia, tuna function ambayo tunatumia ambayo inaitwa preg_match, ambaye kutumia hii function unaweza ku validate password yako. Kwa hiyo leo tutaenda kutumia hii function ya preg_match ili kuweza ku verify password zetu. Kwa hiyo kwanza tutatengeneza file letu katika muundo wa PHP kama hivi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaassume kwamba tunachukua ile password kutoka kwa user. Kwa hiyo tuseme hii ndio password ambayo user anakuwa ameingiza. Tuseme ba 123. Kwa baada ya hapa, hii password ambayo user anakuwa ameingiza inabidi tuipitishe katika function ambayo katika hii function ya preg_match itaweza kuverify password katika misingi tofauti tofauti. Mfano, password lazima tuseme lazima iwe na uppercase, iwe na lowercase, iwe na angalau na namba na iwe ina special character. Kwa hiyo ili tuweze kuverify vote hivi, lazima tuweze kudefine, tuzipitishe katika hizi preg_match kwamba tuseme kwamba password iwe vipi ili user impe alert kwamba kama password ameingiza inakuwa haina hizo validation, basi mwambie kwamba password uliyoingiza sio valid, ingiza valid password ambayo itakuwa ni strong na mtu hawezi kuguess. Kwa hiyo tuseme tuanze kutengeneza, labda tuseme tu validate password iwe na uppercase. Kwa hiyo nitaanza kusema uppercase, nitapitisha ile function yangu ya PHP ambayo inatumika kwa ajili ya validation. Then nitasema kwamba kama mimi nataka password yangu iwe ina capital letters kwanza, nitasema kwamba A to Z hapa, then nitapitisha ile variable yangu ya password hapa. Kwa hapa tumesema kwamba hii password ambayo user anakuwa ameingiza, kwanza tutaanza kuvalidate hapo kutumia function ya preg_match kwamba je, hii password ambayo user anakuwa ameingiza, sorry nilisahau hapa, lazima tuweke at, yeah, kwamba hii password ambayo user anakuwa ameingiza, hii password tunaipitisha katika hii function ya preg_match kuangalia je, hii password hapa ina uppercase yoyote from A to Z. Ndio hii validation ya kwanza inafanyika hapa, kwamba tunaangalia hii password kama user ameingiza ina uppercase. Hii validation ya kwanza. Validation ya pili tutaangalia je, kama hii password aliyoingiza pale ina lowercase. Kama kawaida tatumia function yangu ya preg_match, ambayo hii ni function ambayo ipo katika PHP kwa ajili ya kufanya validation. Kama unavyoona hapa kwamba inakuwa ina pattern na ina subject. Kwamba pattern ni ile structure ambayo wewe sasa unataka uvalidate, na subject ni kile kitu ambacho wewe ulikuwa unataka kufanya nini, kufanyia validation. Kwa kama kawaida hapa sisi tutaangalia kama umeandika small letters. Kwa hiyo tutaanza from A to Z. Na kitu gani ambacho tuna verify ni ile ile password. Hii password. Mpaka hapa tumesha validate vitu viwili. Validate ile kwamba tumesema kwamba password lazima iwe na uppercase na password lazima iwe na lowercase. Tunaweza kurani tukaona, ila kabla kurani inabidi tu check kwa kutumia if statement. Tutumie if statement kuangalia je, hichi ambacho hizi function zetu zinafanya kazi. Kwa tuseme kwamba if hii password kama tunapitisha sasa hizi variable ambazo tumetengeneza hapa, sawa. Kwa tunasema kwamba kama If lowercase, if hii lower, hii uppercase o natumia hizi variable o lowercase, sawa. Tunasema tumpe echo kwamba message kwamba kama password yetu ambayo user ameingiza hapa, inabidi tuweke negation ili kuonyesha kwamba negation ya hichi kitu, kwamba kama password ambayo anakuwa ameingiza user inakuwa haina uppercase wala haina lowercase, tumwambie, tumpe message kwamba password must consist at least one upper and lower letter, kwamba password ambayo ameingiza ni lazima angalau iwe na nini, na uppercase na lowercase. Lakini ikiwa else, kama ameingiza pale, tuseme labda password is strong. Yeah. Sasa tuone hapa kwamba sisi password yetu ambayo tuna input hapa ni hii yenye herufi 1 2 3 ambayo inakuwa haina, hapa ni password save, ambayo inakuwa haina uppercase wala lowercase. Kwa tuna expect kwamba tuone tukirani ituletee hii echo hapa kwamba password ambayo tumeingiza haina uppercase wala haina lowercase. Kwa sasa mimi nikija katika browser yangu nikirani localhost Swahili Coding password verify.php. Sorry, niangalia kwenye server nimeandika vipi. Yeah, ni password verification. So password verify hapa inatakiwa password verification .php. Yeah, umeona imetuletea hii message hapa. Kama umeona vizuri kwamba password must consist at least upper and lower letter. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii password ambayo mimi nimeingiza hapa ni 1 2 3. Kwa what if nikiandika A, kwamba nimeandika A, A kubwa, A ndogo, kwamba nimeandika uppercase na lowercase, then nika save. Nikija huko nikirefresh, status imebadilika kuwa nini? Password is strong, kwamba verification yetu imefanyika vizuri kwa kutumia hii function yetu ya preg_match. Hii ni hatua ya kwanza. Tumeweza kuverify kwamba password ambayo user anatakiwa aingize lazima iwe na uppercase na lowercase letter. Tuje tuangalie kwamba lazima password yetu sisi iwe ina numbers. Kwa hiyo pia nitatengeneza variable yangu ya namba ambayo itasema hapa preg_match, ambapo itakuja nitatengeneza tena pattern ambayo itasema user lazima aingize hiyo pattern. Na katika namba kama kawaida huwa tunatumia, tunaanza na hii at, tutamaliza na at, then utaanza from 0 to 9, kwamba then utakuja kupitisha password yako. Password. Kwa mpaka hapa tunakuwa tumeverify hii password katika namba. Kama password lazima consist namba. Kama password yetu inakuwa haina namba, itatuletea hii message hapa. Sasa ili tena tuangalie tena, tuje tuongeze tena o, kama password haina namba imletee hii message hapa. Kwa assume password yetu hii hapa, tubadilishe, tuandike a hivi kwamba hapa password yetu sisi inakuwa ina uppercase na ina lowercase pekee, lakini haina namba. Je, itatuletea message hii ya password is strong au Password must consist lower and uppercase letter. Kwa nikija nikirefresh hapa utaona tukwambia password must consist hii hapo, kwamba au tuseme hii message nasema password is not strong. Sawa, yeah, kwamba password hapa kama inakuwa haina uppercase, haina lowercase au haina namba, tutasema kwamba hii password is not strong. Lakini ikiwa ina uppercase, ina lowercase na ina namba, nasema password inakuwa ni strong password. Verification ya mwisho au validation ya mwisho huwa tunaangalia special character katika password zetu. Kwa hapa nao tutasema vile vile, tuseme labda ni special char, special char sawa na preg_match(), tufungua square bracket, tutafunga. Kwa hiyo verification sasa za hii special character huwa tunasema kwamba special character ni namba, ni letters, mfano zile dash, dot, star na kuendelea, ni special character. Nazo pia zinafanya user, yani zinafanya password kuwa strong. Sawa. Kwa hiyo pia lazima tuambie kwamba user aingize password ambayo inakuwa ina special character. Na tutaanza kwa kuingiza alama hii hapa katika validation zetu sisi hapa. Okay. Najaribu kuangalia katika keyboard yangu hapa ya Mac. Ya, hii hapa. Kwa hiyo utaanza kuweka hichi kialama hichi, sijajua kinaitwaje. Then utaweka backslash. Backslash. Where's my backslash? Yeah. Then W. Baada ya hapo utakuja utapitisha tena ile password yangu. Yeah, kwa hiyo mpaka hapa tena nitakuja tena katika if statement yangu, na hapa tena nitapitisha, tutaangalia je, kama password yangu ambayo user alikuwa ameingiza haina special character, then nitamwambia password is not strong. Kwa sasa hivi naamini kwamba tukirani tutaona, nikija ku refresh hapa, umeona ataniambia password is not strong. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii password ambayo tumeingiza hapa ina uppercase na ina lowercase only, lakini haina number wala haina special character. Kwa hiyo nikija nikiingiza sasa variable zote hizo, mfano nikaanza labda ab 1 2 3, nikaweka na at, ambaye at ni mojawapo ya special character, au niandike underscore hichi kialama kwamba hii ni special character. Nikija nikirani huku itaniambia password is not strong. Why? Password ina uppercase, ina lowercase, ina number, special char. Why imeniambia haina? Okay, mtuweke yeah, password is strong. Dollar sign, tuweke dollar sign tuone na itasemaje. Yes, password is strong. Yeah, kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumejifunza jinsi ya kufanya kumwambia user, na hii tutatumia katika mfano umetengeneza fomu yako ya kulogin ya kuregister. Kwa hiyo ili iweze kuchukua password ambayo inakuwa iko strong, lazima utafanya verification hizi hapa katika user form, kwamba either user input ambaye inakuwa ameingiza, kama password inakuwa haina Validation hizi ambazo tumezungumza hapa, ile password hautaweza kusave katika database yako, na hivyo utamwambia user, bana, password ulioingiza is not strong, please enter strong password. Yeah. Na hapo ndo mwisho wa tutorial yetu. Asante sana kwa kutembelea Swahili Coding. Tafadhali kwa maoni na ushauri weka katika comment hapo chini, itakuwa mwepesi kuwajibu kwa haraka. Lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, na tuendelee kujifunza programming kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Nawatakia siku njema. Asante.